Kanyaga ilikuwa tayari ako na mimba.
Ni baadaye alikuwa tayari mjamzito.
Alikuwa mjamzito.
Alikuwa mjamzito tayari.
Hii wimbo gani alipatia nayo Tanasha mimba? Unajua Tanasha alitushtua sana.
Ama inama. Ainama.
Ainuka. Hiyo ilikuwa ya Harmonize. Ni Diamond akajiwekelea tu. Nini wimbo gani?
Ni pepete. Kulikuwa na wimbo fulani huko tetema tetema. Tetema.
Tetema basi. Tetema na nyege basi nyegese.
Tetema. Nyege nyege.
Yeah.
Kwetu Mwanza nyege.
Hadi Mwanza nyegese. Hiyo ndio wimbo ilipatia Tanasha dada yangu mimba.
Nyege.
Hiyo nilipatia Tanasha dada yangu mimba.
Ah.
Alafu je, utanipenda? Mara ghafla tende niende Tandale.
Limpatia Zari.
Hiyo ikapatia Zari mimba.
Ndio.
Alafu Mobeto na akachukua yake hapo kwa wanakodoa kodo kodoa macho kodoi.
Kodo. Wanakodoa macho kodo. Uzuri wa Watanzania ninachokipenda zaidi ni kwamba hawakatai mimba zao kabisa. Vijana wa Tanzania kabisa wanalea. Tena anasema mimi na mzazi mwenzangu.
Kwani Kenya ndio tunaruka mimba?
Kenya. Mama yangu.
Hey.
Wanawake wa Kenya wanashi. Hata akishika mimba tu tayari anaanza kulia. Maanake hajui hata atamwambia vipi mzee wake.
Oh, you can't say that.
Ai, ja, ja, ja.
Oh, Kenya.
Wanaume wa Kenya wana tabia mbaya sana.
Okay, kuna kuruka na kulea. Kuna
No, wa Kenya wanaruka sana. Kuruka kabisa.
Ile mpaka alei afanyi yesi yake.
Kuruka kabisa kwamba ni haijui hiyo mimba si yake. Haijui kabisa hiyo mimba.
Sijawahi ona mtu kama huyo.
I'm telling you. Na wapo wamejaa Kenya hii.